Tumepata taarifa kupitia kwenye mitandao ya kijamii mengi wakiongea sio tu swala kwamba Ngorongoro iko Kenya au kwamba Mbwana Samatta yule mchezaji wetu mahiri ambaye yuko nchini Ubelgiji kwamba ni Mkenya, lakini wamefikia mahali wanasema hata Diamond Platnumz na yeye kwamba ni Mkenya. Sasa taarifa hizo kweli ni za kusikitisha kwa sababu hazionyeshi kama kweli taarifa hizo zinatoka Kenya, kwa sababu kwenye mitandao yeyote anaweza kuwepo Dar es Salaam akafanya kazi hiyo. Tunafanya uchunguzi swala hilo, na kwa kweli ikibainika kwamba ni kweli kwamba taarifa hizi zinahusisha nchi jirani, taratibu za kidiplomasia zitachukua mkondo wake, kwa maana kwamba kwa hatua zote zinazoweza kuchukuliwa zitahusisha mazungumzo kati yetu na wenzetu kutoka Kenya. Lakini ni swala ambalo ni la kusikitisha kama kweli linatoka kwa wenzetu wa jirani, lakini yeyote anaweza kusema kwamba hawa watu ni wa Kenya. Yeye mwenyewe tu ana, ndio maana hata ninyi mmeshtuka kwamba wanasema uongo. Kwa hiyo jambo moja tu uzuri ni kwamba ukweli upo kwamba Mbwana Samatta ni Mtanzania, mpaka sasa anatumia passport ya Kitanzania. Diamond ni Mtanzania na wote mnafahamu. Kwa pengine inawezekana wenzetu wanakaa na wamefikia mahali hata wakati mwingine wamekuwa wakimtamata hata mheshimiwa rais wetu kwamba angekuwa rais wao. Kwa hiyo jamani, wakati mwingine mkiona haya yanaonyesha ni kwa kiasi gani nchi yetu imekuwa maarufu, imekwenda vizuri, yani mambo yake yanakwenda vizuri kiasi kwamba hata wenzenu wanatamani mpaka hata rais wao, yani wangetamani to swap, yani kwamba rais wetu aende kwao.